Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dafoka, hii hapa ni Longa TV Online na leo nimekuja kwa moja kati ya msanii wa maigizo ambaye umekuwa ukimuona sana kwenye Instagram akifanya poa sana na mtoto wake. Sasa leo sisi hatutaki kuzungumzia kuhusiana na anafanya nini na mtoto wake na vitu hivyo. Story ni nyingine tofauti. Bana, mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Safi kabisa. Jina lako la maigizo wanakufahamu kama?
ANKO ZUMO.
Sasa mimi nataka unitajie majina yako matatu halisi.
Muhammad Omari Kingara.
Mohamed Omari Kingara. Ndio imetoka ikaja kuzaa neno ANKO ZUMO. Sasa mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Watu wamekuona leo katika sanaa, ni mtu ambaye unafanya poa na mtoto wako na mambo mengine. Je, tuanze wakati unaanza kuripoti chekechea kama leo ambavyo unampeleka mtoto wako shuleni. Ilikuwa ni mwaka gani unaenda chekechea kwa mara ya kwanza?
Chekechea ilikuwa mwaka 93.
1993. Na mtu ambaye alikupeleka shuleni kuripoti kwa mara ya kwanza?
Alikuwa babangu.
Babako mzazi kabisa. Hivi siku ya kwanza unavalishwa sare, yani ile una kaptula fulani hivi na ulikuwa unahisi vipi? Yani nyumbani sasa unaacha vile misosi unaenda pale chekechea kwa mara ya kwanza.
Mara kwanza nilivyoambiwa shule, wenzangu unajua wakienda shule wakirudi, tumeenda shule, tumerudi, tumeenda shule, tumerudi, nilikuwa na hamu na shule. Kwa mimi nataka niende shule, nikaa nasumbua. Nilipelekwa shule sisi siku mbili zile tatu, nikawa sasa naanza kumind sitaki shule, mambo kuamka asubuhi nini. Lakini ndio kila mtoto jinsi inavyokuwa. Kwa baadaye nikazoea basi.
Na wakati unavyoenda shuleni, miongoni mwa masomo ambayo lazima uyapitie, kusoma na kuandika, na kuna vifinyo fulani. Ni somo gani kati ya haya mawili alikufanya wewe uikatae shule kwamba lilikusumbua sana?
Kusoma kwa shule ya msingi hakuna somo ambalo nilikuwa nalichukia, yote nilikuwa napenda. Ila nilikuja kuchukia sekondari baada ya lugha ya Kiingereza ikawa inanishinda. Sababu kumbe maswali yale ambayo nilikuwa najibu shule ya msingi nilikuwa nashindwa kujua ameuliza vipi kwa sababu ya Kiingereza sekondari. Hiyo ndio ikanipelekea mpaka nikafeli form 2.
Hapo hapo kwenye kufeli form 2. Wakati unatoka darasa la 7 kwenda form 1, ufaulu wako ulikuwa kiasi gani?
Ufaulu wangu nafikiri sisi mara tulikuwa tunakwenda kuangalia tu yani katika kwa maafisa elimu, sio ofisa za maafisa elimu vile, kwa sababu mimi nilikuwa Kilwa. Kwa hiyo unaangalia jibu lako kwamba wewe umefaulu, ile umefaulu kibiti. Hapo ni fulana kuondoka, hapo hakuna kufuatilia si ilikuwaje, nimepata maximum ngapi, si nimepata ngapi, kwa hakunaga hiyo.
Na ulivyokuwa unaripoti kidato cha kwanza, twende tuzungumze kuhusu sare. Nataka kufahamu hapo. Leo hii nikikutazama umekula suruali imekukaba kabisa safi. Wakati unaripoti kidato cha kwanza, ulivaa bwanga au ulipiga ile modo yenyewe?
Ilikuwa bwanga kipindi kile, mambo ya modo kipindi huko hamna, ilikuwa bwanga. Unajua hizi modo zinavutika ndio maana tunazivaa. Kama ingekuwa hamna mtindo wa mpira mpira hivi, zingetushinda hata modo zenyewe.
Ni mwalimu gani ambaye alikusababisha wewe ukasema mimi shule sitaki? Anaikuwa mkali ukimuona kabisa ni wewe chini ya dawati unakimbia, unatamani kutoroka kabisa na hutomsahau.
Mimi labda mwalimu ambaye sitomsahau kwa mema lakini sio kwa mabaya ni mwalimu wetu anaitwa Mwalimu Sudi, alikuwa shule ya msingi, lakini sekondari walimu wote walikuwa poa sawa tu, walikuwa wanatuonya na kutufundisha.
Sasa hivi Jumamosi, nikizungumzia Jumamosi, ni Jumamosi ambayo unakuwa unakaa sana nyumbani. Lakini wakati unasoma Jumamosi ilikuwa ni siku ya kwenda kufanya mitihani shuleni. Ni maksi gani ya juu ambayo uliwahi kupata na ni ipi ya chini ambayo uliwahi kupata?
Kikweli hata sikumbuki hizo marks kwa sababu ilikuwa shule ya msingi, lakini sekondari tulikuwa na mambo ya Jumamosi, Jumamosi, Jumamosi tu tunaenda zetu shamba huko.
Kuna vitu viwili: kupeleka ripoti ya matokeo au kupeleka barua kwa ajili ya kikao cha wazazi. Kipi kwa kinakuumiza kichwa?
Vyote nilikuwa napeleka, hakuna kilichoumiza kichwa.
Inamaanisha ulikuwa mwanafunzi bora.
Ya, mimi nilikuwa yani mambo yani mimi ukweli ukweli hata kama swala ambalo lina litakuja kutupelekea baba mimi nichapwe. Mimi nilikuwa napeleka tu nyumbani kwa sababu nahisi kwamba nisipopeleka afu baadaye wazazi akigundua watanizingua. Unajua mama alikuwa anachapa kuliko walimu. Yaani mamangu mimi alikuwa anachapa kuliko hata walimu. Kwa hiyo mimi nyumbani kuliko hatari kuliko hata, yaani bwana nitoroke nyumbani niende shule kuliko kutoka shule kuja nyumbani.
Ukifika sekondari kuna kitu kinaitwa debate. Ni mdahalo ambao unahusisha darasa fulani na darasa fulani. Na miongoni mwa pitapita yangu nikakutana na mdahalo unasema kwamba shule za mchanganyiko ni bora kuliko shule za jinsia moja. Wewe sasa jichukulie ni mwanafunzi wakati huu, pointi zako tatu. Unakubali unakataa?
Mimi nakubali kwamba shule za mchanganyiko ni bora kuliko hata shule za jinsia tofauti. Kwa sababu kuna vitu ambavyo si mpaka labda nivizungumze, unaona? Kwa jinsi ninavyoona tu kwamba ingekuwaje kama shule ingekuwa haina mchanganyiko. Kwa kama sasa hivi najiona tu nipo sawa. Siwezi nikazungumzia kwa sababu nitakapozungumza sana nitakuwa nakosoa zile shule za jinsia tofauti. Ila kwa mimi yani mchanganyiko ndo naona fresh kabisa yani.
Na wakati unasoma shule ya mchanganyiko ulikuwa una enjoy kabisa?
Nilikuwa nafurahi. Unajua ya mchanganyiko kwanza kwa sisi wanaume na kufanya uwe msafi, kwa kuwa na aibu kwa mademu.
Unaona? Hata kama bahili bahili kununua kwa hela kwa ajili ya viperfume vyetu vile vya bei rahisi tulikuwa tunanunua ili tukiona na mademu tunukie. Yaani kuna hali fulani mwanamume unakuwa unajiweka hapa, huwezi kusema kwamba Juma atanionaje. Sasa unasema hapa Lucretia atanionaje hapa. Umeona eh? Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo ile nimetulia, lakini kiumeni kiumeni, shule za kiumeni, I say hey. Yaani kama jela vile, yani KTMK TMK yani.
Ni tukio gani ambalo hutolisahau wakati unasoma shule ambalo lilikutia aibu sana, yani paredi labda kwa wanafunzi wenzio, labda mzazi alikuja, yani ukikaa unalikumbuka sasa hivi mtu anakujua ni ANKO Zumo, lakini ukikaa unakumbuka da, mimi wakati nasoma nilifanya kitu fulani. Tukio gani yani hutalisahau kabisa?
Shuleni hakuna tukio ambalo nitalisahau kama tukio tu la kwenda kuangalia majibu ya form 2. Maana nilikuwa nimefika pale sasa majibu yamebandikwa. Wastani ule ilikuwa wastani 20 na ilikuwa 30. Mwaka wetu sisi mwaka 2002 ilibadilishwa kwamba wastani wa kuingia form 3 ni 20 na ni 30, ambao mwaka 2001 ilikuwa 29 ndio ikawa mwisho 26. Kwa hiyo mimi nikapata 26. Kwenda kuangalia pale nikakuta da 26 mzee baba. Sasa aibu lazima iwepo kwa sababu mimi nilikuwa shuleni nilikuwa nishaanza tayari sanaa ya kurap, kwa sababu ya kurap mimi ndo nimeanza kabisa shuleni. Kwa hiyo nilikuwa tayari yani kama nishajulikana pale shuleni, yani rap wa shule, si unajua? Kwa hiyo sasa ile nimefeli, nikajisikia aibu kishenzi, yani nikatoka nikazangu bwenini juu nikajifikiria fikiria, nikaona bwana hapana. Zogozogo liko nyingi, sio kama walikuwa wanazomea, walikuwa watu wanasikitika na nini, lakini sasa ile zogozogo ile kidogo ikameniathiri. Nikaamua sasa nipande gari kurudi da.
Sanaa na utamaduni ni moja kati ya somo ambalo shuleni linakuwepo, ambao wenyewe wanaita stadi za kazi. Na leo hii tunakuona wewe ni msanii ambao unafanya vichekesho kupitia mitandao yetu ya kijamii hususan Instagram. Wakati unasoma, swala la sanaa kwako lilikuwaje shuleni? Ni kipi unakumbuka, labda ni sanaa za aina gani ulikuwa unafanya wakati uko shuleni?
Shuleni niko na rap. Nachana mistari.
Mkono mtupu wa ulambwi, wewe ni kiboko wa kuchana mistari. Sasa mimi sitaki unipe ile mistari ya sasa hivi ile ambayo usha modify nini umeweka Kiingereza. Nataka unipe ile old fashion ile ya zamani ambayo uko na rap kipindi hicho uko shuleni.
Mara nyingi tulikuwa tuna rap nani za watu, yani za wasanii wakubwa ambao waliotangulia. Sisi
Na kipindi hicho msanii huyo ni nani?
ilikuwa Professor J, ilikuwa kina Complex. Tulikuwa tuna hao kina Professor J, kina Complex, kuna wengine hatujakalili, tulikuwa tunazidi kuwasikiliza wengi, kina J Mo na nini, kina Mwana FA tulikuwa tunasikia, lakini Professor J na Complex ndio nimeweka sana kichwani kwa sababu nilikuwa naandika kabisa.
Sasa kwa heshima ya mheshimiwa mbunge Professor J, mbunge wa Mikumi, mwenye sanaa yake hii hapa ya kurap, mimi nataka unichanie mistari ili yeye mwenyewe akiona anasema kweli jamaa kitambo na hicho ni game sign, lakini ndio tulikuwa tuonane. Like twende kazi.
Yo, nakupenda sana ingawa nakuita demo swalini, penzi lako la kweli ndo kitu ninachothamini, kipepeo cha moyo wesema unachotaka, jinsi unavyoenzi kipenzi sina mashaka, tulipanda milima tukaja kwenye mabonde, na sasa ni tambarare tufanye wanga wakonde, kote tunakopita wamemwagia mbigiri, njoo nikumbatie tufe tukiwa wawili, ushangai tukigombana tu wanafurahi, na tukiwa pamoja nashindwa kutusabai, walishakuja kwangu kunipa habari zako, nikawatoa mbio kulinda heshima yako, kwangu wamenishindwa wakageuza kibao, changanua mapema upime akili zao, ni maisha ya mpenzi, twende tujikongoje, muda utoshi.
Mzee wangu umetisha, mzee wangu umetisha.
Nini? Unaona, nikamwambia mimi nataka ufundi. Kiukweli magari yamekuwa yamekaa kichwani hasa toka utotoni. Akaniambia lakini sasa wewe umri wako mdogo, unapotaka ufundi wa magari ma engineer wapo, lakini sasa sio umri huo, inabidi usome kwanza. Nikamwambia nitasomea huo engineer, unaona. Akaniambia sawa, haina shida. Sasa kipindi ambacho cha VETA kile kilikuwa tayari, ilikuwa kama mwezi wa 5 6 hivi. Akaniambia sasa kwa kujishikiza, wakati tunasubiri VETA mwezi wa 9 kama wa 10, ile interview za VETA zile, inabidi utafute gereji ya mitaani. Nikatafuta gereji moja mtaani, akalipia pale, nikaanza. Wakati huo sasa nasubiri mwezi wa 9. Sasa ilivyofika mwezi wa 7 wa 8 tayari nishajua na nishaanza kupokea vihela hela. Sasa nikaja niende tena VETA. Lakini akaniambia bwana wewe nenda, kwa sababu utakwenda kule utapata cheti na nini na nini, utakuwa fundi mzuri kwa sababu wewe kichwa chako chepesi. Umeelewa? Nikaenda nikafanya interview mtihani, kwa sababu kabla mjajiunga VETA kuna mtihani mnafanya interview. Nikafanya leo nao nikafeli. Nikasema kuna deki hiki kichwa hiki. Hii hasara tupu. Kwa hiyo nikaja nyumbani nikamwambia bwana nimekosa nafasi, nimefaulu lakini nimekosa nafasi. Lakini ukweli ni fail, nimefeli. Na leo ndo nasema hivyo kwa sababu sikuwahi kusema hivyo. Nikaona basi bora niendelee tu na gereji zangu za mitaani.
Fresh ndo nikaja kwa fundi mzuri, lakini fundi asiyekuwa na cheti cha chuo chochote. Kwa hiyo mimi natengeneza gari hata getini kwako wapi.
Kwa hiyo serikali imepoteza injinia ambaye yeye aliamua kwenda kwenye sanaa. Injinia ambaye hana cheti.
Haijapoteza. Sema ndio hivyo tu kwamba inabidi ufanye tu jitihada, kwa sababu kila kitu kina taratibu zake. Sasa kama zile taratibu sizo na wewe huwezi. Kwa sababu hata sanaa si ndio ukasomee sanaa au labda msanii mkubwa akakuona kakuweka katika nani yake au na kwa huko kote na sisi hatukwenda, tumepita tumepiga kona Instagram na tumekuwa wasanii. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hii inaonyesha tu kwamba Mwenyezi Mungu akitaka jambo liwe, hata kama halitokwenda kitaratibu litakuwa tu.
Uongo ni sehemu ambayo inatumika sana ama ni tukio ambalo limekuwa likitumika sana kwa wanafunzi wanapokuwa shuleni. Ukiachana hii kumwongopea mzazi kuhusu kufeli VETA, wakati unasoma huku O level mpaka shule ya msingi, ulishai kuongopa kitu gani?
Mimi sikumbuki kama niliogopa nini, kama ni uongo labda tu kudanganya danganya ili usichapwe, lakini sio li uongo lile la maisha lile. Hapana, sijawahi kuogopa hivyo, sikumbuki kama niliogopa vipi yani.
Mtajie walimu wako watano ambao unawakumbuka waliokufundisha shule ya msingi mpaka sekondari. Yaani huyu huwezi kumsahau hata siku moja.
Shule ya msingi kuna mwalimu anaitwa Sudi, kuna mama mmoja anaitwa Mwenye Alawi ambaye ana mwanae tena anaitwa Muhammad Waji na naye Mwenye Alawi vile vile. Huyo mama Mwenye Alawi ndio ambaye sisi alikuwa anatufuta makamasi na kutuvalisha vizuri, kutuchomea vizuri shati kwa sababu ndio alikuwa mwalimu wa chekechea. Unaona? Shule ya sekondari kuna marehemu anaitwa Jimila, kuna mwingine anaitwa Mwalimu Beseko. Beseko kidogo alikuwa ipo makini sana na wanafunzi kiasi kwamba mpaka tukawa tunamchukia chukia, lakini sasa tulivyokuwa tukajua nini alikuwa anamaanisha. Unaona? Nimemaliza wengine Ya watano, nafikiri nimemaliza hao.
Umetaja watano? Hapo sijamsikia mwalimu mkuu hapo.
Mwalimu mkuu ndio Sudi nimemtaja. Ndio mwalimu mkuu shule ya msingi sekondari, nani shule ya msingi eti shule ya msingi sekondari, shule ya msingi Masoko. Alafu Wajimila alikuwa mwalimu mkuu wa shule ya sekondari.
Okay. Katika maelezo yako nimesikia umesema kwamba Kiingereza wewe na Kiingereza ilikuwa tofauti kabisa. Sasa hivi una mtoto na ni mtoto ambaye dunia imebadilika, ulimwengu umekuwa mwingine zaidi. Wewe kama baba kwenye swala la Kiingereza unachukua nafasi gani kwa mtoto wako?
Mimi sichukui nafasi yote Kiingereza kwa sababu bado sijakijua, isipokuwa mamake alishia form 4 na Kiingereza anajua. Kwa hiyo mambo ya shule kusema kweli ni mamake. Sio mimi. Mimi kwenye sanaa tu, lakini shule hamna kitu kwa sababu sielewi, yani Kiingereza sikijui vizuri. Naweza yes no because I don't know it is not but sure nini nini kumwambia mtu I love you rahisi, lakini mambo mengine haya siyajui.
Kwa nini unamwachia mama? Wewe homework mtoto akirudi haukagui kabisa homework?
Nakagua za nani za Omari Faisal kwa sababu wao wanasoma shule ya kawaida. Lakini ya Mai siwezi kujua kwa sababu imeandikwa Kiingereza, mnakuwa sikielewi. Kwa hiyo namwachia tu mama yao kwa sababu mama yao nayo Kiingereza anajua.
Ilishawahi kutokea siku moja Mai akarudi akakuuliza kuhusu methali yoyote, afu ukaona hapa napotea kabisa?
Hapana, hajawahi kuniuliza. Na Mai hajawahi kunizungumzisha Kiingereza bahati nzuri.
Hata siku moja?
Hajawahi kunizungumzisha Kiingereza. Kwanza Mai, unajua Mai ana adabu sana. Mai ukikaa naye siku tatu tu au siku moja utamjua kama mtoto aina gani. Ni mtoto tofauti sana. Yaani Mai hata kama imetokea labda mkubwa umekosea, umeteleza, anajifanya hajaona, hawezi kucheka kama wengine. Mai kama umepiga simu kwa ukali labda umekerwa, anaweza kuangalia baadaye kuuliza vipi, upo sawa? Unaona, yani ukikaa na Mai utajua kabisa huyu akili yake imekomaa komaa.